Tulivyokuwa tunahangaika sisi na mbolea, hakuna kero kubwa tuliyokuwa nayo kama kero ya mbolea.
Ndio.
Bei ya mbolea ilikuwa inapanda kila mwaka kama homa ya vipindi.
Ndio.
Homa ya malaria, ukimpima mtu temperature saizi 27, ukimpima tena 28, ukimpima tena 31. Kuna uzima hapo?
Hakuna.
Na ndivyo ilivyokuwa inapanda bei ya mbolea, inapanda tu bila utaratibu. Alipoingia Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, akasema hapana, ni lazima nifanye kila njia nihakikishe bei ya mbolea inashuka, kusudi wakina mama wa Likalangilo, akina baba wa Likalangilo waweze kwenda shambani kulima na kuleta chakula na kufanya biashara ya mahindi. Uongo kweli?
Kweli.
Mheshimiwa Rais hajashusha bei ya mbolea, hajashusha.
Ameshusha.
Makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Tuna bahati na ndio maana nawaambia tunaye rais anayewajali wananchi. Uchaguzi huu tunapokwenda kuufanya, tuwe tunafanya uchaguzi tunaangalia pia na anayetusaidia ni nani na chama gani ndio kinatusaidia.
Kweli. Ndio.
Lakini hiyo haitoshi. Nyinyi wananchi wa Likalangilo ni mashahidi. Miaka yote ilipofika ajenda ya kujenga madarasa ilikuwa ngolowanji,
Sana.
na watu mwakalitila kuhamba kujifia mumigunda
Yes, kila siku.
mwitila michango, uongo kweli?
Ena.
Lakini hamjaona madarasa yaliyojengwa kwenye shule yenu?
Ndipo.
Hamjaona vyoo vilivyojengwa hapo?
Safi kabisa.
Hamjaona vyoo vilivyojengwa kwenye zahanati?
Safi vinang'ara.
Ndugu zangu wana Likalangilo, mnataka nini? Ligwini la Masosoro? Likalangilo oye! Mumshangae mtu ambaye atakuja hapa anawashawishi wana Likalangilo, ama msipige kura ama msimchague Chakanga diwani wetu wa CCM. Mnapokwenda kumchagua Chakanga, mnakwenda kumuomba Mama Samia aendeleze miradi hapa Likalangilo. Leo Mama Samia ameleta milioni 80, ameshirikiana na mbunge wetu Dr. Joseph Mhagama. Milioni 80 zimeingia Likalangilo. Kazi kubwa mlioifanya hapa, ni kwenda kuchimba tu msingi pale. Uongo kweli?
Kweli.
Hebu niwaambie, mimi nimegawagawa hiyo milioni 80 hiyo kwa wananchi wa Likalangilo. Kama ingekuwa mnachangia nyie wenyewe, kila mmoja angetoa 50,000, mngeweza?
Hatungeweza.
Fedha hiyo yote imetolewa na Mheshimiwa Rais, mbunge wenu. Na leo ndio maana tunawaambia leteni na diwani wa Chama cha Mapinduzi.
Cha Mapinduzi.
Hela hizo ziendelee kumiminika kuja Likalangilo.